Ishaitokea ukawa katika scenario ambayo unafanya kitu ambacho ulisema leo ni mara ya mwisho sitofanya tena hichi kitu, lakini ukajikuta tayari ushaanza kukifanya. Kwa mfano, umeamka asubuhi, kitu cha kwanza unaenda unashika simu. Ulisema sitakula tena vitu vyenye sukari, unaamka unaenda kwenye snacks. Ulisema sitofanya masturbation, unajikuta unaangalia porno, tayari ushafanya masturbation. If you are new here, my name is Dr. Eric na today nataka nikuelezee jinsi tabia au habit inavyokuwa inatengenezwa na ubongo mpaka unakuwa umeizoea unaifanya kila siku, na jinsi unavyoweza kuachana na tabia mbaya, yani how to break a bad habit. I once told you kwamba kama ningeendelea na medicine, ningekuwa hospitali nataka ku specialize, basi ningeenda psychiatry, kwa sababu niligundua kwamba kipindi nasoma niligundua kwamba magonjwa mengi kabla hata hayajawa clinically yalikuwa yanaanzia kwanza kwenye mental. So tukiongelea habit, tuongelee jinsi ubongo unavyoform your habit, unavyotengeneza tabia ya mtu. Tabia ina sehemu tatu. Ina kichocheo cha tabia, ina tabia yenyewe inayofanyika, alafu na matokeo ambayo ubongo inakupatia baada ya kufanya ile tabia, ambapo kwa Kiingereza tunaita trigger, tuna routine na behavior, alafu tuna rewards. Inakuwa kama duara hivi, ni mzunguko. Tukitolea mfano, nitatoa mfano wa tabia tatu. Mfano, kama unafanya masturbation, kinachokuchochea kufanya masturbation ni pale labda unakuwa umeshika simu ukaona picha za kuchochea hisia za mapenzi kutoka kwa labda wanawake kama ni mwanaume, labda kwa Instagram au inaweza ikawa TikTok au inaweza ikawa umeingia kwenye peji ya porno unaangalia porno. Hicho ni kichocheo. Kwa hiyo simu ndio kichocheo cha ile tabia. Mwisho wa siku unafanya ile tabia ambayo ndio routine, tabia yenyewe ya kufanya masturbation. Na mara baada ya kufanya masturbation unapata raha mara baada ya kumwaga shahawa, ambapo ile raha kitaalam tunaita kama dopamine, ambayo ni kama pleasure chemical, japo mimi napendelea kusema kama ni brain reinforcement chemical, yani kwamba ni way ambayo ubongo inakwambia kwamba hichi kitu ni kizuri, kifanye tena. Pale baada ya kumwaga unavyojisikia ni it's like yani hiyo chemical, jinsi ninavyopenda kuielezea, napenda kusemaga kwamba ni kama ubongo unasema yeah, I like it, do it next time, yani kwamba nimependa hichi kitu, kifanye tena wakati mwingine. Kwa hiyo unajikuta tena wakati mwingine unakuja unakifanya, unakifanya, unakifanya. Sasa unavyoifanya tabia mara kwa mara inakuwa ni autonomous, yani inaenda kuwa autonomous, yani unakuwa haufikirii tena consciously kuifanya ile tabia, kwa sababu jinsi ubongo unavyofanya kazi, na ndio maana nataka sana tuelewe hii part, ni katika namna ambayo ubongo huwa unataka kutunza nguvu, tunasema unataka kuconserve energy kwa ajili ya vitu vingine ambavyo ni vya msingi. Hivyo hupendelea kuweka vitu vingi ambavyo unavifanya kwa kuvirudia katika mfumo wa autonomous ambao katika basal ganglia, sehemu ya ubongo ambayo inadili na autonomous au autonomics ambao tunaita kama unconscious part of the brain au tunaweza kusema subconscious, zote it's okay. Sasa unapokuwa unakifanya tabia mbaya, kama ni tabia mbaya, kila wakati unavyoirudia unavyoirudia unavyoirudia, inakuja kuwa autonomous, na hapa ndio maana inakuwa ni ngumu kuacha hiyo tabia, kwa sababu Unakuwa unafanya fighting, yani ugomvi kati ya sehemu ya ubongo ambayo inajihusisha na conscious, yani utambuzi, mfano planning, decision making, logical thinking, ambayo ni prefrontal cortex, sehemu ya mbele ya ubongo ambayo ni conscious. Hii ni kama ni 5% kulinganisha na the rest part of the ya ubongo ambao ni autonomous, ambao ni 95%. So unavyokuwa unafanya behavior kila siku, labda kama unavuta sigara, unakunywa pombe, chanzo umeiona pombe au umepata ile hamu ya pombe, ile ndo chanzo, trigger. Then umefanya routine, umekunywa, mwisho wa siku umelewa, umejisikia vizuri, so ubongo unakwambia, "Yes, this is what I like, do it again." Tena inakuja vile trigger, kwa unakuta una fall kwenye ile category kila siku. Sasa ubongo unapeleka kile kitu kwenye autonomous kwa sababu unakuwa unakifanya kila wakati, na kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu mpaka tabia inakuwa ina stick na mtu, kinaitwa neuroplasticity. Yani ubongo ukifikia age fulani unaacha kukua, lakini the wonderful things kuhusu ubongo ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki ni kwamba you can learn anything and you can do anything kwa sababu ina kitu kinaitwa neuroplasticity. Neuroplasticity ni ile kitendo cha ubongo kufanya, yani ni kama inatengeneza new neurons interconnection katika ubongo, yani ina strengthen kile kitu ambacho unakifanya mara kwa mara. Yani ni kama nikielezea katika layman language, labda tuseme kama namuelezea bibi yangu ambaye haelewi kabisa medicine, ni kama unavyokuwa unatembea kwenye njia ambayo ina majani yameota mengi. Unavyotembea siku ya kwanza ni kama unaanza kutengeneza njia. Ukitembea siku ya pili inazidi kuget stronger ile njia. So na ubongo jinsi unavyokuwa unafanya ile habits inakuwa unaizoea, yani kwamba ukivuta sigara siku ya kwanza inakuwa ni kama unatembea kwenye ile njia ambayo ina majani mengi. Ukivuta siku ya pili ni kama unazidi kutengeneza njia inakuwa vizuri. Ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ina get stronger. Kwa ndivyo inavyofanya interconnection kupitia hiyo kitu kinaitwa neuroplasticity. So that's why kupitia hicho kitu cha kuwa na stronger hizo neurons interconnection katika ubongo ambazo zimekuwa formed kutokana na hiyo tabia ambayo unakuwa unaifanya mbaya, inakuwa ni ngumu kuacha hiyo tabia. Lakini kitu kingine ni ile raha unaoipata baada ya kufanya kile kitu. Pia ubongo hauwezi ukakubali umiss kile kitu ambacho ilikwambia, "Yeah, this is good, do it again," inakuwa ni ngumu. So unajikuta hata kama mtu anasema, "Ah, this is bad, I should stop this. Kwa nini nimesema nitakula health diet alafu najikuta tena natumia mashuga na kunywa masoda, why? Najua hichi kitu ni kibaya." Sasa hiyo ni logical thinking, una think, lakini unatakiwa ujue kwamba part ya ubongo ambao ni conscious na part ya ubongo ambao ni unconscious au autonomous haziko connected. Na always when you fight like, "I know kufanya masturbation it's bad, I'm stopping, naacha," you can never break a habit that way. Na ndio maana mtu anasema, "Oh, kwanza leo sinywi tena pombe." Don't trust that guy. Habits huwa haiishi hivyo kutokana na science. Na pia mtu anayesema kwamba, "Oh, sitafanya tena masturbation kuanzia leo," that is not true. He will eventually do it again, atafanya tena. Yaani tabia yote mbaya huwa haiachwi kwa namna hiyo, kwamba sawa, you are logically thinking kwamba, "Ah, this is not good, why am I doing this? Kwa nini nafanya hichi kitu? Hichi kitu hakiko sawa, natakiwa nikiache." Hapo una think logically kupitia prefrontal cortex, lakini unasahau kwamba tabia ile unaoifanya tayari ishakuwa autonomous, inaendeshwa na part ya ubongo ambayo wewe hauna control wala hauna influence. Yani ni kwamba inatokea without you thinking. Ni mfano ukimaliza kula labda usiku, unajikuta tu umeshika simu. You didn't even think about touching a phone, lakini unajikuta tu umeshika simu una scroll. You didn't even realize kwamba I'm doing it. So ni kitu ambacho kukiacha, there are steps unazotakiwa kuzifanya. Kitu cha kwanza, nitakupa njia nne ambazo zinaweza kukusaidia kuachana na tabia mbaya. Mfano kama hizo kuvuta sigara, kutumia madawa, substance use kama madawa ya kulevya, labda kama unafanya masturbation au pia kama umeachana na mpenzi wako, pia inaweza ikakusaidia kumove on, I mean, na kama unataka kumove on. Na kitu kingine kama umesema labda mimi hapa nataka nile vyakula vya afya, tunaacha kula vyakula ambavyo ni junk. Lakini unajikuta tena umerudi pale pale, unasema mimi nitafanya mazoezi, lakini unajikuta baada ya siku moja siku mbili umerudi tena vile vile ufanye tena mazoezi. Sasa unatakiwa ufanye kitu kimoja.
Kitu cha kwanza, lazima ujue kwamba ubongo una nguvu sana kwa kitu unachokitaka kuliko wewe hapo unavyoamua kwamba hichi kitu sio kizuri. Na ndio maana mara ngapi unajikuta unasema hichi kitu ni kibaya, lakini unajikuta unakifanya bado, ijapo unajua ni kibaya. You know why? It's because I told you, part ya ubongo ambayo inadili na autonomous ya ile tabia mbaya ambayo tayari ushaitengeneza imekuwa automatically iko na influence 95% dhidi ya wewe kuthink logically, ambao ni part ya ubongo ambao inadili na consciousness, ambao ndio hiyo tunasema prefrontal cortex, ambao ni 5%. So it will always win. So how you can manipulate your brain ku change ile bad habit, lazima ufahamu, kwa sababu tumesema kuna vitu vitatu: kuna trigger, kichocheo, kuna tabia yenyewe, alafu kuna ile raha unaipata baada ya kufanya ile tabia ambayo inakufanya ile tabia uirudie tena. So wewe usibadilishe trigger, usibadilishe raha, unatakiwa ubadilishe ile tabia. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanafeli. Kwa hiyo the first rule ambayo unatakiwa uifanye ili uweze kuachana na tabia mbaya ni stacking. How this works, nitakuelekeza kutokana na mfano wangu mwenyewe. Mimi pia nina tabia mbaya, I'm not perfect, lakini I'm always learning kwamba oh, okay, I'm getting to know myself and know what will work for me. Nilikuwa naenda gym zamani kwenda kufanya mazoezi, lakini hiyo tabia nikaachaga, nikakaa kama miezi 6 nikaachaga kwenda gym. Sasa next time nimerudi Tanzania, ilikuwa very hard kuendelea kufanya tena mazoezi, kwenda gym. Yaani nilikuwa najisikia uzito kwenda kufanya mazoezi. So nikasema, how do I regain hii tabia yangu ya kufanya mazoezi? Tayari yani ubongo tayari usha choose kitu ambacho ni simplicity na kimeshakuwa autonomous kwamba kuto kufanya mazoezi that is okay. Kufanya mazoezi it's hard, kwa ikawa ni ngumu. Nifanyeje? Nikasema okay, hapa natakiwa niangalie, ndo nakupa hapa kwamba njia ambayo ya kwanza unatakiwa uitumie ni stacking, ambayo hii stacking ni kwamba tabia mpya ambayo unataka uianze unaipachika kuna ile tabia ambayo tayari ni nzuri afu ni autonomous, unaifanya kila siku. Kwa mfano mimi nikasema kwa sababu kila siku nikiamka napiga mswaki, nikipiga mswaki ndo naenda kuoga. Kwa hiyo kabla sijapiga mswaki nitafanya mazoezi, ndo nitapiga mswaki, then nitaenda kuoga. Kwa hiyo inamaanisha siwezi nikaskip kufanya mazoezi, kwa sababu kama nikiskip kufanya mazoezi ina maana nimeskip kupiga mswaki. Kama sijapiga mswaki ina maana sijaoga. That is the first way ya kuacha tabia mbaya, kuipachika sehemu ambapo kikitoka kile kitu kinakuja kile kitu ambacho unakifanya kila siku, yani lazima ukifanye. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuchange into good habits. Njia ya pili ni substitution. Substitution tunaita au replacement. Kwa mfano, kama unajijua ukirudi nyumbani kitu cha kwanza unaenda kunywa pombe, alafu unataka uache pombe, basi unatakiwa ubadilishe mazingira yako. Badala ya kuweka pombe, weka juisi, weka maji. Kwamba unajua kabisa trigger lazima ipo, kichocheo lazima kiwepo, ila unachotakiwa ubadilishe ni tabia. Sawa? Kwa ukifika nyumbani ukisikia ile hamu kwamba oh, I'm okay sana, I'm high, nipate unafuu, nimetoka kazini nimechoka, usiende kufata nanilii utataka tena kunywa pombe, lakini mazingira yako ushaweka maji, ushaweka juisi, you will eventually go to juice au maji, utachukua utakunywa. Kwa umefanya substitution. Sasa watu wengi ambao wao wanakosea hapa ni kwamba nadhani kuacha tabia ni kuacha tu, you will get, yani lazima uta go back. Kama hutoweka substitution, you will go back to bad behavior, kwa sababu ubongo utaonesha kwamba I need this thing, ilishaona ni kizuri. Ndio maana ukuta mtu hata kama ameacha ataacha tu siku 3, siku ya nne amerudi tena kwenye ile ile, kwa sababu hakufanya substitution. Kwa kuacha tabia mbaya itafutie tabia nyingine nzuri ambayo ita replace. Kwa mfano, umesema nitakula health diet, basi mazingira ya nyumbani ukifika, vyakula vile ambavyo ni vya afya ndo vijae, yani jaza kila sehemu, kwenye friji, kwenye kabati, toa yale majunky food, ili ukifika ukijisikia kula vile vyakula utakula vile vingine mbadala ambavyo ndo ulikuwa unataka ule. Kwa hiyo that is the way ya kuchange habit. Sasa kupitia kufanya vile kila siku ndivyo utakuja kuitengeneza na itakuja kuwa autonomous. Kwa hiyo kitu kingine ni substitution, lakini pia mazingira yako ku make sure yanachochea ile tabia mpya ambayo unataka kuifanya, kuondoa vile vichocheo ambavyo vinafanya tabia mbaya iwepo. Uwezo ukasema nataka niache kunywa pombe, wakati ukirudi nyumbani bado kwenye friji kuna pombe, na unajua ukifika nyumbani ndio unakunywa pombe. Kwa hiyo unatakiwa utoe ile pombe, lakini usiache mazingira yako hivi hivi, kwa sababu ile itakutesa. Lazima urudi uweke iza maji au juisi, ili ukikosa pombe unywe juisi au unywe yale maji. That is how you change a behavior. Lakini know that I'm always telling you kwamba nakwambia kwamba ubongo ni always uko smart than you. It will always find a way, kwa sababu unajua kitu ambacho tayari kishakuwa autonomous na kimejenga zile neuroplasticity tayari zishakuwa stronger, ina maana una distort kile ukileta kitu kingine. Kumbuka ile tabia huwa haifi, huwaga ina get weak, ina get weak unavyokuwa una develop other new habits, ambapo inapita ile ile njia kwamba ina get stronger kwa kutengeneza new neuroplasticity njia tena, ikitengeneza njia ina become autonomous, ndo unaanza kuifanya inakuwa kama ndo kila wakati ndo inakuwa ni automatic unakuwa unaifanya. So ile nyingine inakuwa haifi, inakuwa ni kwamba ime get weak. Sasa unavyokuwa una change habit, it's very likely kukuta baada ya kufanya ile habit mpya, yani huwaga unakuta unatokea umefanya ile tabia mpya ndani ya labda hata mwezi sawa, lakini ubongo unakwambia, "Oh, you have done it for, umefanya hivi kwa mwezi mmoja, kwa nini usivute hata sigara kidogo leo?" Yani just once, yani jipongeze, yani umefanya mwezi mzima, hebu jipongeze. Unaona, it's just a way your brain inakutrick. Au unahisi kwamba ah, I should do it. Au umeenda kufanya mazoezi huko, unananilia njia ya kufanya mazoezi, umeenda kufanya mazoezi, siku 5 zote, siku ya sita na ya saba unasema, "Ah, leo nipumzikepo leo, alafu leo nilepo na pizza leo, ah, nimpige sana mazoezi siku zote 5 hizi." It's just you don't know, kwa sababu hujui kwamba it's a brain trying to manipulate you ili fall back kuna ile bad habit, au unahisi kwamba it's just you're finding an excuse. So hivyo ni vitu ambavyo pia vinawarudisha watu nyuma sana, lakini you have to know kwamba ukishapata hizo hali kwamba ah, fanya leo just once, kulapo leo tu, ah, leo usiende bana, kila siku unafanya, ah, leo pumzika. Ukishapata hizo hali, pause for 10 minutes, jiulize, je, kama nikifanya hivi nitakuwa nayafikia yale malengo yangu ambayo nataka niyafikie? Yani you have to come, lengo la kufanya hivyo ni kwamba unakuwa una detach ile nguvu ya subconscious mind na kuileta nguvu ya conscious mind, yani kwamba kuthink, kuwa logically, kwamba inakuwa ina kutrick. So usipothink logically unaenda kukifanya kile kitu, kwa tayari unakuwa ushapotea. Kwa the only way ni kupause, kutulia kwamba okay, so natakiwa ninywe pombe kwa sababu sinywa pombe kwa mwezi mzima, lakini je, haya ndo malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea? Hii ndo tabia ambayo nilikuwa naitaka? If it's no, then you will stop. Utajikuta tu baada ya dakika 10 kupita, kwa sababu ubongo unavyokuwa unakutrick huwaga ni urgent, yani kwamba unataka now. Ndio maana unakuta unataka kufanya masturbation, it's now. Unataka kulewa, it's now. So when you give it time, it's when your logical thinking ya ubongo wa conscious ina get into place, then unajikuta ile habit umeweza kujizuia hujaifanya. Na pia ndio maana huwaga napendaga sana kuhusu dini kwa sababu pia huwa ina ni kama it's just also inaelezea hivi vitu sometime ukipata mchungaji mzuri. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi ili kuweza kubadilisha tabia mbaya ambayo upo nayo ni kitu kinaitwa identity. Yani ni kama kwa Kiswahili na tunasema kwamba the way wewe mwenyewe, yani jinsi wewe mwenyewe unavyojielezea wewe ni mtu wa aina gani. Oh, mimi ni mtu wa kutoka, ah, bana, hiyo ndo weakness yangu mimi, yani usiku mimi siwezi kulala yani. Ah, yani mimi mchana mimi bana kuwahi kuamka mimi siwezi yani. Ah, yani mimi kufanya mazoezi, ah, siwezi. Mimi kwenda gym, ah, siwezi yani siwezi. Hiyo identity, yani hiyo ndo ina impact kubwa sana kwenye wewe kubadilisha habit, yani kubadilisha tabia yako. Kama utakuwa na identity ambayo iko na uhasi juu yako, itakuwa ni ngumu sana kunanilii kuacha tabia mbaya. Yani kwa mfano unasema ah, mi pombe kuacha, yani mi bila pombe sidhani kama, mi bila sigara, ah, itawezekana. Bila kufanya masturbation, ah, tafuta mwanamke. If you know kwamba the trigger ni picha zile za ngono, basi make sure basi simu unaiacha mbali, unaifungia chumba kingine, unakaa mbali na simu, unatoa ile nanili kichocheo, then alternative unafanya replacement au substitution. Instead of phone you go to seduce a woman, unakuwa na mwanamke hivyo, kwa sababu huwezi ukaacha masturbation if you will keep being single. Yani you will always fall back, yani utarudi tu pale pale tena kuna ile ile tabia mbaya ile ile tutairudia, kwa sababu ili uache tabia tumeshasema you have to make it become stronger kupitia neuroplasticity. Unavyoirudia ina get stronger, it's like unatembea kwenye njia, unatengeneza njia. So pia uweze kukifanyia kazi hicho kitu cha identity, cha unavyojielezea, ah, mimi ni mtu ambaye silalagi usiku, yani sipatagi usingizi.
Hichi kitu kinakuplace sehemu mbaya sana kwenye kuchange tabia yako. Nitakwambia mfano mmoja. Wakati nakuwa nilikuwa niko very negative, yaani nilikuwa na identity ya kuwaelezea watu waliofanikiwa, yaani watu waliofanikiwa nikiona watu wana drive mandinga makali, yaani ile ukuaji unakuta mkiona mtu ana magari ana nini, yaani mnafikiria kwamba huyu mtu atakuwa amefanya yani vitu vya kinyama sana kupata ule utajiri. Yaani unafikiria kwamba yani huyu mtu mpaka ameweza kudrive ile gari ya zamani vile, lazima ametapeli watu wengi sana, ameua watu wengi sana. Yaani zile negativity. Sasa kile kitu ndio kinakufanya wewe hapo. Yaani kumbe nilivyokuja kuelewa ni kwamba kile kitu kama ningeendelea nacho hadi ukubwani kingeweza kunizuia mimi kuja ku attract wealth, yani kupata pesa, kwa sababu unatakiwa ufahamu kitu kimoja. I will give you an example. Hauwezi ukakivutia kitu unacho criticize. Hauwezi ukavutia kitu unacho kicondemn. Yaani ni kama umuone mwanamke mzuri, unamtaka alafu unaanza kumdiss. Ah, kwanza wewe libaya, macho mabaya, alafu unamtongoza, atakukubali? It's very hard. So hii identity ya the way unavyokuwa umejiweka kujielezea we mwenyewe na unavyojitafsiri wewe dhidi ya watu wengine, it plays you, kwa sababu at the end of the day wewe ndo mtu unayeongea vile vitu, kwa hiyo vina reflect your reality. Kwa mfano unapokuwa unamdiss mtu ambaye amefanikiwa na utajiri, una criticize utajiri, inamaanisha una criticize kitu ambacho wewe kama utakitaka huwezi ukakipata. You cannot attract what you criticize. So nikaja kugundua kwamba oh, this identity ya kujielezea kwamba oh, mimi ni mtu ambaye siwezi nikaamka usiku kusoma, mimi ni mtu wa hivi, ili nibadilishe tabia yangu, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa nivibadilishe. How should I put it? Unatakiwa uput katika way ambayo kwamba mfano umeona mtu aliyefanikiwa kuzidi, wow, the guy is so hard working, ameweza kuachieve lile gari. Ah, I hope kupitia my hard working pia nitapata vile. Sounding like that. Oh, mi sio mtu wa kuamka usiku ile, ah, mi siamkage usiku, kwani siwezi, hicho sio vitu vyangu. You can put it this way, yani unaweza ukaweka hivi kwamba ah, mimi hapa kitu ambacho nimejiwekea malengo yangu ni kila siku niweze kuamka usiku, japo mwanzoni nilikuwa sikifanyi hichi kitu. Yani una change narrative ya story yako ulivyokuwa unajielezea kwamba oh, mi sio mtu sijuagi, yani mi siwezi kucheza, mi sio mtu wa kucheza. Yani you change how you identify yourself. You know, Swahili is very hard. Kiswahili ni kigumu kuelezea this scenarios, lakini I hope ina resonate nayo. Yani the way unavyojisemeaga, mimi siko vizuri kwenye kuandika, yani mimi siko vizuri kwenye kufanya kitu fulani, ile identity unaojiwekea, yani ile unavyojielezea mwenyewe ndio inakufanya unakuwa mgumu kubadilisha ile tabia. Yani usijielezee vile, mimi siwezi ku keep records, yani mimi ni mbaya kwenye management, ni mbaya kwenye uongozi. Unavyojielezea vile ndio inakuwa ni ngumu kuchange tabia yako. So kwa hiyo jielezee kwamba mimi labda si hauko vizuri kwenye uongozi, unasema kwamba yani jielezee katika way ambao sasa you want to be good at it. So it's not like useme kwamba ah, mimi niko vibaya kwenye uongozi, yani sitaweza. No, like kwenye uongozi sifanyi vizuri, lakini na hatua ambazo nikizifanya nitafanya vizuri. Yani onyesha kwamba usiji criticize kwamba I can't do this, yani usiweke boundaries kwamba hichi kitu hakitawezekana. No, hiyo ndo kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukifahamu ili uweze kuchange identity. Change your identity, you change your behavior. Usijielezee oh, mimi ni mtu wa usiku, ah, mimi ni mtu wa mchana, mimi mchana nalalaga tu. Don't do it. Yani jielezee katika way ambayo ni ya positive ili uweze kuondokana na ile tabia na kuwa na tabia nzuri. Na ndio maana ukiangalia watu wengi ambao wameweza kuachana na tabia zao mbaya ambazo walikuwa nazo, utakuta yani wanajielezea vizuri, wana identity, yani self identity iko vizuri, wamefanya substitution katika idea zao, yani katika habit zao zile mbaya ame substitute na idea na tabia nyingine nzuri, lakini pia amefanya stacking, ameweka tabia yake kuna tabia nyingine ambayo huwa anaifanyaga autonomous kila siku. Na kitu kingine ameondoa ile cognition distortion ya ubongo, ubongo kukutrick kwamba fanya hichi kitu, yani kwamba ah, hichi kitu hujakifanya, kwani usikifanye leo? Ah, just once do it bana. Ah, Ah, umefanya sana mazoezi, hebu leo jipongeze. Hivyo vitu yani kuweza kujidetach hapo, kutulia, kujipa some time. No, this is not my goals, this is not what I want, I want this. So vitu kama hivyo, I think itamsaidia someone. I know ni kitu ambacho nilikuwa na kama mtapenda au nazo nyingi sana, I can help many, many of many. My promise to myself ni kwamba I want to help people. Ndo purpose nikaenda kusomea udaktari. I want to help my community. Siko hospitali leo, lakini nikasema this video inaweza ikamsaidia mtu ambaye hata kama watakuwa wawili, ndo purpose yangu, not majority wengi, ila watu wawili ambao wataisikiliza, najua itawatoa mahali fulani na kuwapeleka sehemu fulani. That is for today.